Was geht ab? Tena baridi imerudi, snow ndio hiyo imekuja na ubaya. Huku nje saizi kuko very white. Kila kitu saizi ukitembea vibaya una slide, ukiendesha gari vibaya unagongwa ama una slide. Mwanaume ukizubazubaa kidogo una slide hadi kwa relationship ya wenyewe. So ni Germany, nawambianga ukifika Germany lazima ukuwe na Hausarzt. Hey, daktari wa nyumba ukitranslate into Kiswahili. Hausarzt ni yule daktari atakuwa anakutibu in case uko na shida yoyote, ni yeye unaendea wa kwanza before uende the main hospital. Sijui kama mnanielewa. For example, uko na mtoto, umezaa mtoto wako. Unajua watoto under 5 years kuwa na shida mingi sana. Kidogo sijui homa, fever, nini. So mtoto akiwa mgonjwa, unless ni emergency kabisa, mtoto amefaint kwa nyumba, that's when you call the air ambulance inampeleka the main hospital. But kama hizi nini shida ndogo ndogo, kako na homa, kako blocked nose, sijui kako na fever, unakapeleka kwa Hausarzt. Hausarzt ni kama daktari mwenye ako karibu na kwenyu, like inaweza kuwa within the estate ama town. Kama wewe ni mwanaume umeenda huko nje ukapepetana ukapata gonorrhea ama unasikia hiyo mwili haiendi vizuri, unaenda kwa Hausarzt. Hausarzt sasa anakuandikia madawa nini, anakutibu. Unless hiyo shida ni mbaya kabisa, ime transform into cancer, you need like chemotherapy. Sasa anakutuma kwa the main hospital ile kubwa sasa. Ama like your Hausarzt ameenda holiday. Sijui kama ni inakubalika, but sijui ijaifanyika kwangu. You can go to the main hospital. Another thing, ukitaka Krankmeldung, kama umeamka leo unasikia hiyo mwili imekataa, nataka Krankmeldung, niambie daktari naumwa na mgongo, hiyo mgongo isikii. Unadanganya mingi kwangu ya ukweli, wazungu wenyewe udanganya, like anaamka tu leo anaona kuna snow huko nje, anamuelewa, acha niende kwa daktari aniandikie Krankmeldung. Hiyo Krankmeldung ndio sasa anachukua anapelekea mdosi wake, mdosi wake anamlipa. In Germany ukiwa mgonjwa unalipwa pesa full. Kama unalipa €17 per hour times 8, pesa yako inaingia vizuri. In Germany, once you are sick, you get more money than wase wenye wanaingia job kila siku. I don't know why. Hey, kwanza wanafanya ambulante nini hizi. The more uko mgonjwa, the more una crank, the more pesa inakuwa mingi. Kama unawaka kwa hospitali, the more uko mgonjwa, the more pesa inaingia. Sijajua ni kwa nini. So mimi nini, my doctor kwa Stuttgart. Na naishi kwa Dorf. Dorf ni kama ushago. Naishi ushago. Sasa hii ushago nataka kuchange my daktari. So nimeangalia online nikaona a black doctor from Ghana. Hey, niliwaambia huku once uko na mtoi mazejo, wacha mtu nini wa nini kwa nini madaktari huko, malawyer nini, maengineer. Support your child's dream. Kama huku make it, let your kid make it in life. Ndio niliwaambia in Germany daktari wako very less, na wenye wako ni wazee, wako almost 50 years, 60. In the next 10 years watakuwa na retire. Na wakiretire inamaanisha nini? Hakuna madaktari, lazima wa import ama the kids wenye wako Germany lazima wasome wakuwe madaktari. Another thing, most Germans hawapendi hizi kunini courses za juju engineering, daktari. Wanataka tu wakae tu kwa maofisi kuzunguka na kiti. Hizo ndo kazi wanapiganianga sana. Yaani kurelax tu. So unapata as a black kids, as a black parents, we have like a chance to make it here in Germany. As long as mtoto wako unamsupport, asipitie bullying, unamuuliza nini mbaya, unamsupport na kila kitu. Ukitaka hiyo unampatia, as long as anasoma. Acha watoto wasome, wakuwe ni madaktari. So my doctor ako Stuttgart na ni mbali, it's like 30 kilometers away. So I want to change my doctor to mwenye ako karibu. Because when I was living in Stuttgart, it was more easy. It was like a walking distance. Unatembea tu, ushafika. But from place naishi ushago, Dorf, Dorf, Dorf. Dorf ni ushago. So kutoka ushago mpaka tao, ni mbali, lazima udrive, mafuta na waste. Kwanza ni na hii snow gari ina slide slide. So ukitaka Krankmeldung, imagine unataka hiyo kitu ya crank. Wana wazungu.
Wanatembeza madogi zao. Wanataka ile kitu ya crank, hiyo barua. Una drive 30 kilometers, una waste mafuta, unaenda huko. Na daktari tu ako within the city. Place naishi, Usago place naishi. So inakuwa more easier than nikiona daktari Usago anakuja ananipatia Krankenmeldung napeleka hapo, uja waste mafuta, uja waste anything, so you are good. So kuna daktari mblack kutoka Ghana ako huku, so nitakwenda kuregister akuwe nini my Hausarzt, daktari wa nyumba. Ni jamaa mpoa, nimeongeongea naye kiasi, ni jamaa mfiti sana, anajua mpaka mademu wa Kikuyu na mademu wa Jaluo. Sijui nani mwapigie story. Anauliza, "Are you a Luo?" Namwambia hapana. "Are you a Kikuyu?" Namwambia hapana. Namuuliza, mbona nini umeniuliza hivyo? Ananiambia mademu wa Jaluo wako na sianda nyash. And then mademu wa Kikuyu sijui hiyo sitaki kusema. Ameongea vitu hapo ni kama tumeharibiwa CV huku Germany. Hey, hapa nimepiga story mingi sana. So niko nimesahau nini yangu ya AOK kwa nyumba, so nimerudia. Ndio sasa nataka niende nimpelekee and register. Ndio tu simple, just go there, mwambia I'm looking for Hausarzt. Anakuambia okay, kama kuna watu wengi anakataza, kama ana wasee wengi anakuambia karibu. So ukishakuwa member kwanga more easier. Like ukiwa msiku uko na kafiva mbio mbio mbio, umeenda amekutibu, umerudi nyumbani. Then uko na fever, you are driving on the highway ya German, drrrr, baridi, kufika kwa barabara patikana umekufa kama mbwa. So ni hivyo tu. Ukifika Germany make sure uko na daktari wa nyumba. Hii ni kwanga first requirement. Ukisha register nyumba, place unaishi, next thing ni daktari. Germany kuna mambo. Yaani huku huwezi kaa chini ya maji. Juu kaa chini ya maji, nani atakutibu? Unaenda hosi, unaambiwa lete kadi ya OK ama kwa daktari anaona huna. So Germany kaa chini ya maji ni ngumu. Lazima hata kama uko chini ya maji you follow the inaitwanga the due process ya kukaa chini ya maji. Uko chini ya maji, gava itakupatia hiyo insurance, itakupatia place ya kuishi, itakupatia kitu ya kufanya. So huwezi kaa tu chini ya maji kama US. Unapatanga Wakenya wamekaa chini ya maji for 20 years. Anafanya tu kazi ya chini ya maji, anarudi anakaa. Akiona polisi ana relax. Pata mseme amekaa US 20 years chini ya maji, ameinvest pesa mzuri. Huku kazi ya chini ya maji huku Stuttgart ni very hard kiasi. Maybe Berlin juu ni capital city. So wacha niende. Kama atakubali interview, nitamfanyia ka interview kiasi. Kama but siku hizi watakangi au madaktari. So I'll see you in the next one. Make sure you subscribe. Tupatane baadaye.